Asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kuwa tena mbele zake kwa siku ya leo, sikukuu ya Pentekoste. Na Mungu ana mpango mzuri kwetu. Tunasoma katika Matendo ya Mitume ile sura yake ya pili na mstari wa 37 mpaka 41. Msomaji atusaidie kusoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura yake ya pili na mstari wa 31 mpaka 37 mpaka 41.
Basi watu wote waliposikia hayo walichomwa moyo, wakawauliza Petro na wale mitume wenzake, ndugu zetu, tufanye nini? Petro akajibu, tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristu ili mupate kuondolewa dhambi zenu na kupokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana ahadi ile ilikuwa kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto wenu, kwa ajili ya wote wanaokaa mbali na kwa ajili ya kila mtu ambaye Bwana Mungu wetu atamwita kwake. Kwa maneno mengine mengi Petro alisisitiza na kuwahimiza watu akisema, jiokoeni katika kizazi hiki kiovu. Wengi waliyakubali maneno yake wakabatizwa, watu wapatao 3,000 wakaongezeka katika kile kikundi siku hiyo.
Amen.
Amena.
Tunasikia namna gani mambo ilitendeka kwa siku hii kuu ya Pentekoste. Siku kuu ya Pentekoste ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishukia kanisa, ama tunaweza kusema kama ilikuwa sawa mzinduo wa kanisa, mwanzilisho wa kanisa kabisa. Yesu Kristo alipoenda aliambia wanafunzi wasubiri Yerusalemu, na waliposubiri mahali pale ambapo walikuwa, ukianza kwa hii mstari wa kwanza kuendelea, yani kulikuja uvumi kama uvumi wa upepo, na hiyo ile upepo ya kisulisuli, yani ilivuma, watu wenyewe walikuwa kule nao wakaenda, wenyewe walikuwa Yerusalemu, kwa sababu nao walikuwa na sikukuu ya mavuno. Mara nyingi sikukuu za Kikristo zinapatana na sikukuu zingine ambazo haziko za Kikristo. Tunaona hata wakati Yesu alipozaliwa kulikuwa tena na sensa kubwa ambayo ilifanyika. Kwa hiyo wakati Yesu alipokufa kulikuwa tena ile sikukuu ya Pentekoste, Pentekoste ya Kiisraeli na Pentekoste kulikuwa Pasaka ya Kiisraeli na Pasaka ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii sikukuu ya Pentekoste tena kulikuwa hiyo yao ya mavuno na hii ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani mara nyingi adui ama dunia inapima kuingia katika mambo ya Mungu, na hata leo imeingia zaidi kanisani kwa siku hizi ambazo tunaishi. Hapa sasa mitume walipojaza Roho Mtakatifu, nguvu zilishuka, na watu wenyewe walikuwa huko kando kando walisikia ile uvumi yenye iko sawa ya upepo, ikaalika wale wenyewe walikuwa kwa ile mkutano ya siku ya mavuno, wakaenda kule kuona nini ambayo inatokea. Walipoenda kule ndio walikutana wale mitume ambao walikuwa mule, walikuwa wanajificha kwanza kwa sababu ya woga. Sasa wanaanza kusema woga inaisha, wamejaza Roho Mtakatifu na wanaanza kusema maneno makubwa, matendo makubwa ya ajabu ambayo Mungu alifanya. Kila mtu ukienda, yani kulikuwa watu wa lugha mbalimbali, akienda kudirisha ama mahali huku kwenye kule kwenye unaenda, anasikia matendo makubwa ya ajabu inasemewa katika lugha yake ya mama, na mwingine mahali alipo, na mwingine mahali alipo. Watu wakasema hawa watu wamelewa, lakini Petro akasema haiwezekani watu kulewa kwa saa hizi za asubuhi. Hii ni watu wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, na akawashuhudia mambo mengine mengi. Kisha wakachomwa mioyo. Walipochomwa mioyo wakauliza, tufanye nini sasa? Petro akawaambia, tubuni msamehewe dhambi zenu. Kwa siku hizi ambazo tunaishi, siku za mwisho, kanisani injili inapohubiriwa, mtu anapochomwa moyo, Kuliko kusema afanye nini, atubu zambi, anaanza kupiganisha ile mahubiri anaanza kupiganisha ile mahubiri na kusema huyu kila wakati anahubiri hivi, lakini iliyohubiriwa ni neno la Mungu, na ni neno la Mungu linapokuja lina nguvu, lina uwezo, na linapoingia sasa mahali pale ambapo pana machafuko, ule mtu anasikia naye anachomwa moyo na anaanza kusema ule mhubiri, ule mtumishi, ule nabii, ule mwimbaji, hii huduma, anaanza kumsemea mabaya kwa sababu yeye iko katika njia mbaya na hapendi kuziacha. Sasa hiyo siku kabatiziwa watu 3,000 wakaamini, wakatubu, wakaamini watu 3,000. Ilikuwa ubatizo wa ajabu. Tunaishi siku za mwisho ambazo watu wengi wanahubiriwa, lakini neno la Mungu wanalidharau, wanalikanyaga, hawaone kabisa, hata kama linawagusa. Anapogusiwa anaanza kuona ule mwenye alimhubiria, ule mwenye alisema neno la Mungu, anaanza muona kama ni adui yake, kuliko kuona mahali pale kwenye iko ile ubaya yenye iko, atafute namna ya kutoka. Hapendi, kwa sababu shetani amekwisha kumumeza, amekwisha kumkamata, kumshika kabisa. Lakini Roho Mtakatifu aliposhuka ili watu wahubiriwe Injili, na kila ambaye atahubiriwa Injili na kutubu na kuachana na dhambi, naye atapata hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Siku